Hujambo na nikukaribishe kuitazama AC Company TV, chaguo la wengi unaotupata kutokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, mjini Uvira. Na leo nimeripoti mjini Uvira, kata ya Rombe ya Pili, ambako tumekuja tu kwa sababu ya kuripoti tukio ambalo limetokea siku hiyo ya usiku wa tarehe 14, tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka 2021, usiku wa saa 1, majira ya saa 1 kulitokea tukio la mauaji ambayo yalifanyika na watu ambao wasiojulikana. Na leo hii ni siku ambayo itakuwa ni siku ya mazishi ya Mama Masoka Etoka Clotilde ambaye alifariki siku hiyo kwa shambulio la wizi. Wezi walikuja wakavamia nyumbani kwake wakaomba pesa. Baada ya kuwapa pesa hawakuridhika, bali waliamua kumtoa uhai wake. Ndio maana tuko hapa siku ya leo AC Company TV ili kuripotia matukio yote ambayo yatajiri kwa siku ya leo. Nikuombe tu uendelee na kutufuatilia sisi kama AC Company TV, chaguo la wengi, ili tuzidi kukuletea matukio yote ambayo yataendelea. Hivyo nichukue fursa hii kutoa pole kwa familia ambayo imekumbwa na msiba huu mzito, msiba ambao sio wa kutarajia, msiba ambao ulitokea ghafla. Nitoe tu pole kwa ndugu zote ambao wako ndani ya Kongo, nje ya Kongo kwa tukio hili ambalo limetokea, lakini ndicho kilimwengu, na utakwenda kufahamu matukio yote ambayo yatatokea siku ya leo. Pia vile vile utapata nafasi ya kuongea na baadhi ya watu ambao ni wa familia ili watueleze mengi zaidi kuhusiana na kifo hichi ambacho kimetokea kwenye mazingira ya kutatanisha, kwa sababu tukitizama siku hizi hali ya usalama mjini Uvira ni duni sana, ni hali ya usalama sio nzuri, na ndio maana inasababisha siku baada ya siku matukio kama haya kutokea. Hivyo tuko hapa ili kuletea ripoti ya matukio yote ambayo yatajiri siku ya leo. Asante na uendelee kutufuatilia. Mimi ni Abdul Juma na nyuma kamera niko naye KL Pro.
Eri ung'ang'anie msalaba, eri ung'ang'anie msalaba, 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 bila kujali kitu. Mama ung'ang'anie msalaba, baba ung'ang'anie msalaba, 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 bila kujali kitu. Dada ung'ang'anie msalaba, baba ung'ang'anie msalaba, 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 bila kujali kitu chochote.
Dunia tutaiacha na vitu vyote tutaviacha. Tajiri atakufa, maskini atakufa.
Heri ung'ang'anie maombi.
Kama nilivyokueleza kwa utapata fursa kuongea na mmoja kati ya members wa familia hii. Hivyo basi tumepata fursa hiyo, tutamsikia kwa mwili matatu ambayo atatuambia. Hujambo?
Jambo.
Kwa majina?
Bananita Alweso.
Unaweza kutuambia kidogo kuhusiana na hili tukio ambalo limetokea kiukina ili tuelewe tukio hili lilikuwaje?
Ndio, huyu mwalikufa hapa ni dada yangu wanamuitaka Masoka Etoka Clotilde. Aliolewa hapa na bwana yake ndio pia na Kayumba. Alikaa hapa zaidi ya miaka 20 kwa hapa, lakini ilipofika mwaka wa 2018 alipigwa na bwana yake mpaka akaumia, tukambeba kwa hospitali. Sasa tulimbeba kwa hospitali, mtu akapoteza ufahamu kuanzia saa 3 mpaka 3h du matin. Me Mungu akamsaidia tukatoka kwa hospitali. Sasa alipoona fujo inaendelea zaidi, yeye na bwana yake kumpiga saa yote, aliamua kutoka mwa hii nyumba aende kupumzika fasi yenye atajisikia kwa insécurité. Wakati aliona vile balikuwa bashafanya mariage civil na ye bwana yake, aliamua afatilie dossier yake ya séparation ku tribunal de paix. Sasa balianza tribunal de paix, bakaingia mchambre ya réconciliation, balifaa zaidi ya miaka 2 biko na bashauria, banabakutanisha, banabaita, banabashauria, me haikuwezekana. Akasema no, bo tribunal kuli kaona no réconciliation inashindwa, ikasema no, mtaanza procès. Sasa balianzaka procès, bwana.
Kuko vitu balitafutana bwana maparcelle, balizala na bwana watoto wawili na batatu njo abiko make ni batoto tano na wawili njo biko en vie. Mais ilipofika tariki 19 baka akafika kwake kunyumba iko salama. Moi personnellement niliongea naye ile mchana, akaniambia iko bien. Mais ilipofika 18h, saa 12, batu babaya benye abajulikana baromo baya balimwingilia, bakaingia mpaka munyumba mwake humu, bakamwambia leta telefone, akawapatia telefone, leta franga, akawapatia franga. Bakamwambia tunakuya hapa tunakuya kuua, lakini mtoto wake wa 10 ans iko naikala naye banamuita Nemi Kayumba, akaambia wale babandi kama ulia kuua mama yangu muniue mie, lakini habakuitika gisi ule mtoto alisema. Bakamwambia jikazi uingie kushamba. Saa aligeuka ingie kushamba, bakampiga masasi tatu mumwili na ingine tatu kibambazi juu ya kudisperser population isikuye msecourir. En fait ile ndio ile, mais ile dossier yabo ya divorce ingeamuliwa le 20, mtu akakufa le 19. Comme ça ndio hivyo tunachunga tuangalie gisi leta itaamua kulingana na hiyo dossier.
Asante sana. Na una neno lipi la kuongea kuhusiana na hili tukio ambalo limetokea wewe kama wewe binafsi?
Bon, moi personnellement en tout cas tunahuzunika sana kwa gisi hii événement wala ika yenye iko très choquant ilitokea, na kwa niaba yangu mie tuna déclarer justice ikuwe vraiment équitable, bamwe maneno mzuri, paske kuko vitu vimwa vyenye vinajimarier jugement inatatoka le 20, mtu anapigwa masasi le 19. Donc l'État ijikaze ifatilie maneno na ituambie ukweli, nini tutafanya ili haki ule mwalikufa atendewe haki.
Asante sana na pole sana kwa tukio hili. Kama ambavyo ulisikia ni kwa ufupi kuhusiana na tukio ambalo limetokea tarehe 19 mwezi wa 4 usiku. Tukio hilo limetokea hapa hapa ya maeneo ambayo tupo kwa saa hizi, na endelea na AC Company TV, utakuja kufahamu mengi zaidi huko baadaye.
Heri ung'ang'anie msalaba, heri ung'ang'anie msalaba, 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 bila kujali kitu chochote. Mama ung'ang'anie msalaba, baba ung'ang'anie msalaba, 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 bila kujali kitu chochote. Dada ung'ang'anie msalaba, baba ung'ang'anie msalaba, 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 bila kujali kitu chochote.
Tupo tayari monchwari kwenye hospitali kuu ya tarafa la Uvira kwa ajili ya kuchukua mwili wa marehemu Mama Masoka Etoka, kwa sababu leo ndo siku ambayo rasmi atazikwa baada ya kufariki hiyo tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka 2021 kwa kupigwa risasi na watu ambao hawajulikani. Nikukaribishe tu ushuhudie matukio yote ambayo yatajiri siku ya leo.
Dunia tutaiacha na vitu vyote tutaviacha. Tajiri atakufa, maskini atakufa.
Heri ung'ang'anie maombi, heri ung'ang'anie maombi, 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 bila kujali kitu chochote. Heri ung'ang'anie maombi, mama ung'ang'anie maombi, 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 bila kujali kitu chochote. Dada ung'ang'anie maombi, baba ung'ang'anie maombi, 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 bila kujali kitu chochote.
Kanisa la leo linamwacha Yesu kwa sababu ya vitu vidogo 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 vidogo.
Kama uonavyo ndo mwili tayari umetolewa monchwari kwa ajili ya kupelekwa kanisani kwa ajili ya ibada zaidi, na leo ndo siku ambayo mazishi yatafanyika. Asante, endelea tu kutizama AC Company TV kwa matukio yote ambayo yatajiri siku ya leo. Nitoe tu pole kwa familia walioko hapa Kongo, walio nje ya Kongo. Pole sana kwa kukumbwa na msiba huu mzito wa kumpoteza ndugu wa familia. Asante.
Usimwache Yesu mama yangu.
Heri ung'ang'anie wokovu, wokovu. Heri ung'ang'anie wokovu, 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 bila kujali kitu chochote. Kuna nyakati za mateso,
Kama uonavyo tayari tupo kanisani, lakini kabla ya kuanza ibada, mwili wa marehemu utapelekwa kwanza nyumbani ili kukaa kwa dakika chache, alafu tarudi kuja hapa kanisani kwa ajili ya ibada na baadaye kufanya mazishi. Nikukaribishe tu kutizama yote ambayo yataendelea hapa kanisani kuhusiana na ibada, alafu baadaye tutakuja kwenda kwenye mazishi. Asante na usichoke kutizama AC Company TV, na nitoe tena pole kwa familia nzima ambayo imekumbwa na msiba huu, walioko nje na walioko hapa DRC. Asante.
kuna nyakati zinachoma, zinachoma, zinachoma. No, no, no. Kuna nyakati zinaumiza, kuna nyakati zinachosha, zinachosha, zinachosha. Aya. Lakini mama usirudi nyuma, lakini baba usirudi nyuma, songa mbele, songa mbele, Yesu wako anakuja. Lakini dada usirudi nyuma, lakini baba usirudi nyuma, songa mbele, songa mbele, jibu lako linakuja. Bora tung'ang'anie, tung'ang'anie, tung'ang'anie msalaba, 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 bila kujali kitu chochote.
Lando shama, lando shama, londa shama. Namkumbuka mtu mmoja anaitwa Bartimayo. Bartimayo aliambiwa unampenda Yesu. Bartimayo akasema nampenda Yesu. Bartimayo akaambiwa mwache Mungu wako. Bartimayo akakataa. Wakamshika mtume Bartimayo.
Tutulie, tuko katika ibada na tunaanza. Mimi ndimi huo ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishaye na kuniamini atakufa kabisa hata milele. Yohana 11 mstari wake wa 25 hadi 26. Maana mateso yetu nyepesi iliyo ya muda kitambo tu yanatufanyia utukufu wa milele unaozidi kuwa mwingi sana. Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Wakorintho wa pili sura yake ya 4 mstari wake wa 7. Na tuombe. Mungu aishaye milele, Baba yetu, kwako tulipotoka na ni kwako tutakaporudi. Utupatie ufadhili wa kushikamana nasi kwa wakati huo safarini hapa duniani. Utufariji kwa kutukumbusha na Roho wako Mtakatifu kwamba yule tunayefuata, yule Yesu ameshinda mauti akiishi milele. Utuwezeshe.
Nikikumbuka kifo Yesu, Yesu aliteswa kwa ajili, Nikikumbuka kifo cha Yesu Yesu aliteswa kwa ajili yangu mimi na wewe. Nikikumbuka kifo cha Yesu Mwokozi wangu Yesu aliteswa kwa ajili yangu mimi na wewe ili tupate
Sikia mwanadamu, shambani Edeni mwanadamu aliasi sheria za Mungu. Shetani akamfanya kuwa mtumwa wake. Tulipoteza utukufu, tukakubali kuwa watumwa wa dhambi. Shetani akachezea maisha yetu, lakini Mungu kwa upendo wake akatuma mwana wake wa pekee ili aje kutufia, tukapata thamani kupitia damu ya Yesu Kristo. Sasa na wewe uko wapi ndugu zangu? Labda ungali katika mambo ya michorochoro. Ona jinsi watu wanavyokufa. Vifo vimoja vyenyewe vinajitokeza kwa siku ya leo ni vifo vya ajali, watu kupigiwa masasi, watu kuangamia, kuanguka katika vitu visivyowezekana. Chunguza maisha yako kwa siku ya leo. Mungu anataka uje umtumikie ili siku moja uone ufalme wa mbinguni.
Ndugu yangu achana na mambo wewe. Yangu achana na mambo
Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru waimbaji. Wahubiri wetu wa kwanza ni waimbaji, na nawaza nimekwisha julisha utaratibu yetu kwa leo kwa ibada kama hii, mwenye kutayarishwa kwa maisha ya marehemu kwa jamaa awe tayari, kisha yeye tunasikia kwa ngambo ya kanisa, kisha kanisa tunasikia kwa serikali.
Na tunaishia pale. Babondo baseme, bachukuu baseme, bayomba baseme, ni siku ya kutinda msiba. Haleluya. Wanangoja hili siku. Karibu aliyetayarishwa.
Marehemu aliitwa kwa jina la Masoka Etoka. Kwa jamaa letu tulimuita Sena na Mwana. Ali wa jamaa ya Basimukinje Bashimase. Alizaliwa pa Bujumbura mnamo mwaka wa 1979. Aliolewa na bwana anayoitwa Theophile Piana Kayumba wa jamaa la Basi Kayumba pale Busombo Bulenge mnamo mwaka wa 1997. Watoto. Alizaa watoto wane, wanaume wote, wawili walishafariki na wawili wangali hai. Masomo. Marehemu alisoma masomo ya kipedagojia ya kielimu, alipata diplome d'etat. Kazi. Marehemu hakufanya kazi yote ya serikali, me alifanya kazi ya bumenager, make kazi ya nyumbani. Magonjwa. Marehemu hakugonjwa. Marehemu alipata siku ya pili jioni akaingiliwa na majambazi wakampiga masasi. Hakuwa mgonjwa na alipigwa masasi na watu ambao mpaka sasa hivi hawajajulikana. Marehemu ameishi miaka 24 katika jamaa letu ya Bunyumba, na marehemu miaka hapa duniani alifanya miaka 42 ya maisha yake hapa duniani. Na hiyo tungemlilia Mungu Baba apokee mwili wa marehemu na mlaze nafasi ambao anatia wengine watakatifu kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe.
Huyu mama wakati amepata shida, nimefunua vitabu vya kanisa, nimechunguza majina yake ndani ya vitabu vya kanisa. Alianza kuandikwa Masoka Piana, Masoka Piana, Masoka Piana. Lakini baada ya siku niliweza kufika nikamuuliza majina yake, kwa sababu Piana ni mume wake. Sasa majina yako ni majina gani? Tukaandika sasa Masoka Endani Etoka. Ni haya majina ambayo tumeyaandika. Huyu Masoka ni Mkristo aliyebatizwa kwa maji mengi tangu mwaka wa 2000 kulingana na vitabu vyetu, tariki 25 ya mwezi wa 12 amepokea ubatizo na ameshirikishwa kuwa Mkristo kamili wa kanisa la 26 ya Kimethodisti huru nchini Kongo. Sisi tutasema yale tuliyoshuhudia, yale tuliyoyaona na kuyasikia, lakini ya ndani Tunaachia Mungu mwenyewe. Huyu mama tulimpenda sana hapa kanisani. Alikuwa mtumishi mzuri, tena mtu mtulivu, hakuwa na tatizo na Wakristo wenzake, wala hakuweza kuchokoza mtu mwingine. Kadiri alivyokuwa akitembea, na ndio vile tulimjua. Lakini katika ulimwengu usiseme ninamaliza kabla haujatoka. Tatizo lake kubwa ilikuwa ni mume wake. Alimtatiza katika maisha ya kiroho, na ilifikia wakati fulani alisimamisha ushirika wake. Hakuonekana kanisani, alibaki nyumbani tu kwa sababu ya matatizo ya nyumbani ambayo sisi hatuwezi kuyasema hapa, lakini alisimamisha huduma ambazo zote alikuwa anafanya. Ila sisi hatukumvuta katika vitabu kwa sababu tulijua ya kwamba anatatizwa. Lazima kuwa mjanja katika maisha ili uweze labda kuendelea kuishi. Na kwa kweli ingawaje alisimamisha, michango yake ilifika kwa kanisa. Kibidi kutoa sehemu ya 10 alitoa. Kibidi michango fulani yote ambayo angeombwa na alileta. Alifika hapa akasema ya kwamba matatizo yamezidi kuwa mengi, mnipe recommendation ya mie Baraka. Chenye kilizuia asipate ile recommendation ni tatizo ambalo amekuja kuleta hapa kwa serikali, lakini ilikuwa imekwisha kuandikwa. Tumemwandikia recommendation kwa sababu ni mshiriki kamili wa kanisa letu, anataka kuhamia Baraka. Kwa hiyo tunatangaza wazi ya kwamba huyu mama ni Mkristo wa kanisa la Kimethodisti huru nchini Kongo, bila tatizo na bila wasiwasi. Kwa hiyo hatuna mengi ya kuzungumza kwa ajili yake, kwa sababu kwa kweli ya kugonjwa sisi wote tulishtuka na ikawa uchungu mzito sana. Lakini pamoja na hayo tumwachie Mungu, ndiye mwamuzi wa haki. Kwa hiyo kwa yale ambayo tuliona, kwa yale ambayo tulishuhudia, tunamtakia mapumziko mema katika Kristo. Amen.
Bwana asifiwe. Kulingana na kazi yetu ya serikali, mimi siwezi nikaseme neno, na aliye juu yangu yuko hapa, yaani de quartier yuko hapa, namkaribisha moja kwa moja aje kusema neno. Karibu.
Hawa wenye kufanya hivi ni watoto zetu, hawatoke mbinguni, hawatoke kuzimu kwa kufanya kama hii maafa hivi, lakini ipo siku hii yote itaishi. Tunapana pole kwa familia, tunapana pole kwa avenue yetu ya Orthodox. Sisi kama quartier, kama serikali, mtu anapokufa kwa kweli sisi tunasemaka tunaomba, lakini Kristo mnasema mnafaidika, sisi nombre napunguka. Quartier Rombe de iko na 17,469.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamalizia wakati wa kusikia neno la Mungu na wakati wa kusikia neno la faraja, na atakayetoa neno ni mwinjilisti wetu wa parokia Kimanga. Na
Si Chache na tena Wakristo watakwenda kumwona Mungu. Siku chache na wataipe thawabu na taji la uzima. Nangoja, nangoja sana Bwana Yesu, kama zamu muwangojavyo asubuhi, kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu. Kweli kwa dalili zote ninaona sasa kwamba yu karibu. Nitakapomaliza kusoma, Mama Fatuma Mulenga atasimama na kuniweka katika vitanga mikono ya Bwana. Tunasoma kitabu cha Ayubu 14, tunaanzia kwa 5 yake. Mida yetu natukimbia kama tulivyoambiwa, kama hivi tunatoka. Kwa kuwa siku zake Masoka zimeamriwa, hesabu ya miezi yake unayo wewe, nawe umemwekea mipaka yake asiyoweza kuipita. Amen.
Muda mzuri na saa nzuri. Nani awezaye kufariji familia wala familia la kiroho isipokuwa wewe? Ndio maana tunamsogeza huyu mnenaji wa neno, yeye ambaye atakwenda kubashiri mapenzi yako, hata awe spika tu, bali Roho Mtakatifu aseme ndani yake. Asante na shukuru, sababu utanyamazisha kila hali yoyote ambayo isiyokiri jina la Yesu Kristo kwa muda huu. Neno lako liwe faraja, neno lako lisaidie kanisa pamoja na familia, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ninaona watu wako kibaridi. Tumepokea ushuhuda wa mwalimu hapa ya kwamba alikuwa ni Mkristo kamili kabisa. Angalau alikufa kifo cha ghafla, hatutajua sababu siri ya ndani ni ya Mungu na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana kwa mida ile tu anataka kupigwa risasi, anasema Yesu wangu samehe dhambi zangu, na anapata risasi, neema yake inafika. Wewe utajua, mimi sitajua. Kama inavyo mchungaji alivyosema mwinjilisti asimame, mimi naweza shuhudia kidogo tu kwa ajili ya huyu dada ambaye yuko hapa. Huyu ambaye tunakuja kufanya sherehe yake ya mwisho hapa, dada yangu mimi. Watu wengi hawakujua hilo. Huyu dada ambaye Masoka ametuacha leo, babu yake ndiye mkubwa na babu yangu mie ndio mdogo. Mimi ninaitwa kwa jina la Amisi Tembele, lakini sikuwa naitwa Amisi Tembele. Nilikuwa ninaitwa Amisi Shibanyakwa. Na Shibanyakwa ndo babu yake. Ndio alikuwa wa mbele na babu yangu Amisi ndo wa nyuma. Maana nilikuwa narithi majina ya bababu yote mawili. Ni hiyo mzee akasema hapana, hautabeba majina ya babu yako yoyote, kumbe mimi nitaongeza yangu pale. Kwa hivyo watu hawakujua kabisa. Huyu ni dada yangu, hivi nimesimama hapa ninatumikia Bwana wakati unaofaa na wakati usiofaa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Acha tusome, tuseme kidogo tu sababu tuliambiwa saa 7 kamili ibada linaanza na tunaanza na saa 8. Ayubu anasema kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi. Siku zake za kuishi si nyingi. Ninataka kusema hivi na wewe mpendwa unanisikiliza leo, siku zako za kuishi si nyingi, ni chache sana, tena zinajaa taabu kidogo tu. Angalau ujipandishe sana kwa maisha yako, lakini ujue ya kwamba siku zako ni kidogo sana.
Huyu Bwana akipenda kutosha tu pumzi yako kwa sekunde na kujiinua kwako, kujitapa kwako kunaisha pale pale. Anasema nini hapa kwa mstari mdogo wa 5? Biblia inatuambia hivi, kwa kuwa siku zako zimeamriwa. Siku zako zimeamriwa. Siku zangu mimi Amisi Tembele zimeamriwa. Manake iko shoot, nitakufa saa yoyote. Bwana Yesu atusaidie. Watu wengi wanashindwa kuelewa hii. Ndio maana sisi wa Kristo tunasemaka tuwe tayari saa yoyote, sababu saa usiyozania kifo kitakukuta, upende usipopenda. Na nikwambia rafiki yako mwenye uko naye ni kimvuli chako. Njoo rafiki yako. Hakuna rafiki mwingine kwa size. Baada ya kimvuli ni Yesu pekee. Amen. Yawezekana unamtegemea mwanadamu ama rafiki yako sana, kesho atakutrai. Kesho atakutrai. Ule ambaye ulitegemea sana atakutrai. Biblia inasema ya kwamba hata miezi yako imehesabiliwa. Sasa niliambiwa nitafundisha hapa, nikaanza jifunza. Kwa hiki kifo cha dada Masoka cha ghafla, kwa kweli kimeamriwa na Mungu. Ni Mungu kweli kwa papo. Lakini nimepata faraja. Biblia inasema hivi, kila kitendo kitokacho cha kifo ni Mungu ameruhusu. Amen. Amen. Upende usipende, mwanadamu yeyote akifa ni Mungu anaruhusu. Dada Masoka, Mungu aliruhusu siku ya pili atoweke. Asingeruhusu, dada asingekufa. Sababu aliambiwa, kuna watu walimwambia tangu mbele, toka pale. Lakini alisema hapana, serikali iliniweka hapa. Serikali iliniweka hapa. Hakuna kile kitanitokea. Lakini kwa sababu Mungu alijua ya kwamba siku fulani atatoweka, alifunga masikio yake na kifo kikamkuta. Nani msomaji wa haraka haraka tusomee Samueli. Samueli wa kwanza sura 2 mstari wa 6. Msomaji wa haraka haraka. Samueli wa kwanza 2:6. Tusikie faraja ya neno la Mungu. Msomaji wa haraka haraka, kama uko na Biblia kwa haraka, tusipone muda. Samueli wa kwanza 2:6. Inasema nini? Amen. Yaani kama dada amekufa, Mungu ameruhusu. Ninataka nikwambie hivi, sina muda. Ninapenda tu tufike kushana nafasi na uelewe hii. Kama wewe ungali unajitia makanungufu kutokumwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lutakayo kukuta kama na Masoka kazi yako. Biblia inasema kwamba siku zake zimeamriwa, hata miezi yake imehesabiliwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ninataka nikuambie, acha kusumbua watu. Wewe kolere arno usiku, acha kusumbua watu. Uko unapoteza muda wako bure. Yawezekana hii siku hii ndio Mungu alisema Masoka atakufa. Wewe unaenda beba laana ya bure. Mungu alikusha amuru zamani Masoka atakufa mardi, na saa zake alikosha ziandika. Wewe unaenda beba mkoshi, unaenda beba balaa. Hapana kukubali kufanya vitendo visivyowezekana, kwa sababu kwa kuwa mtu Mungu alishakaamuru mtu kufa, utakufa. Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Angalau kifo kinaumiza. Jiunge na Yesu Kristo. Sababu hapa tuko hapa, kila mtu ana gari yake. Nilipenda waimbaji waliimba, e Bwana unayo magari. Kila mtu yuko na gari. Alikuwa baraka huyu. Alikuwa baraka. Kifo ndio kilimleta huko. Alikuwa baraka. Ninamwona na kaka, mimi nakuya. Unafuata Nini? Dossier yangu. Dossier yako aseme eh. Sawa. Siku mbili namuona anachomokea hapa. Namuuliza, unatoka wapi? Asema baba kwangu. Naambia we dada yangu we. Unataka kufa sasa. Nilimtabiria mimi. Nakwambia unataka kufa. Hapana kaka. Hapana, unataka kufa. Leo iko wapi? Kifo kinamleta. Kuko watu wengine hakogaki kutanganyika. Lakini kwa sababu kifo kitamuita hiyo siku ataenda kulaki. Yeye kufika tu juu mamba ndio ya kwanza iko naye na mudame. Na watu wanabeba miaba. Kila mtu ana gari yake ambaye Mungu amemwandalia. Kenye niko nataka kusema ya kwamba wewe mwenye kufanya vitu visiowezekana vya namna hii, achana navyo. Sababu Mungu alishaamuru mtu atafanya nini? Atakufa. Siku zake ziko na hesabu. Tena zimeamriwa na Bwana. Sasa wewe kabunda mtu bure. Unataka tu tosha maisha ya mwenzako bure, unabeba mkoshi. Na Bwana atubariki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Atuletee wimbo wa changizo.
Unafikiri watu watasimama kuya huko?
Bwana Yesu asifiwe. Tunamwalika Pasta Lusungu aje kuombea sadaka na kuombea jamaa iliyoachwa.
Tuombe Mungu. E Baba yetu uliye sadaka yetu ya ajabu na utupaye uzima, naleta zaka hii katika mikono yako Baba, kubali kuipokea na kuibariki. Kila mkono ulionyooka kwa ajili ya hii, na ombea tena mkono huo na kazi yake yote, wazidi kubarikiwa daima hata siku ya kuja kwako. Twakumbuka pia hata jamaa, uwe mfariji wa ajabu, maana katika vitendo kama na hivi wengi huenda tofauti na mapenzi yako, lakini twaomba wewe unaijua kuleta faraja, Kristo, njoo utende kazi katika jamaa, Katika familia na katika kanisa.
Mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi, kama ambavyo umeshuhudia ibada ilivyoendelea, saa ni muda wa kwenda kwenye makaburi ili kuacha mwili wa marehemu ambaye ametuacha. Ni muda muhafaka kama unavyoona tayari mwili wake unapelekwa na kwenda kwenye gari ili kuanza msafara kuelekea makaburini. Asante, ende pamoja na sisi ili ushuhudie yote ambayo yatajiri.
Heri ung'ang'anie msalaba, heri ung'ang'anie msalaba, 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 bila kujali kitu. Mama ung'ang'anie msalaba, baba ung'ang'anie msalaba, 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 bila kujali kitu chochote. Dada ung'ang'anie msalaba, baba ung'ang'anie msalaba, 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 bila kujali kitu chochote. Dunia tutaiacha na vitu vyote tutaviacha. Tajiri atakufa, maskini atakufa. Heri ung'ang'anie maombi, heri ung'ang'anie maombi, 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 bila kujali kitu chochote. Heri ung'ang'anie maombi, mama ung'ang'anie maombi, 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 bila kujali kitu chochote. Dada ung'ang'anie maombi, baba ung'ang'anie maombi, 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 bila kujali kitu chochote. Kanisa la leo linamwacha Yesu kwa sababu ya vitu vidogo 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 vidogo. Usimwache Yesu, mama yangu. Heri ung'ang'anie wokovu, heri ung'ang'anie wokovu, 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 bila kujali kitu chochote. Kuna nyakati za mateso, kuna nyakati zinachoma, zinachoma, zinachoma. No, no, no. Kuna nyakati zinaumiza, kuna nyakati zinachosha, zinachosha, zinachosha. Aya, Lakini mama usirudi nyuma, lakini baba usirudi nyuma, songa mbele, songa mbele, Yesu wako anakuja. Lakini dada usirudi nyuma, lakini baba usirudi nyuma, songa mbele, songa mbele, jibu lako linakuja. Bora tung'ang'anie, tung'ang'anie, tung'ang'anie msalaba, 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 bila kujali kitu chochote.
Lando Shama, Lando Shama, Londa Shama.
Namkumbuka mtu mmoja anaitwa Bartimayo. Bartimayo aliambiwa unampenda Yesu. Bartimayo akasema nampenda Yesu. Bartimayo akaambiwa mwache Mungu wako. Bartimayo akakataa. Wakamshika mtume Bartimayo, wakamvua nguo zote, wakaanza kumchuna ngozi akiwa hai. Walivyochuna ngozi yote, wakamweka juani, mwili ukawa unatoa maji pamoja na damu, jua likimchoma, sababu ya Yesu, sababu ya Mungu. Wakakoka moto, wakachukua pipa la mafuta,
Mpenzi mtazamaji, kama ambavyo unaona sasa hivi ndo tumewasili kwenye makaburi na kaburi lake ambalo ameandaliwa liko sehemu hii hapa ambako ndiko utafanyika mazishi yake siku ya leo. Nikukaribishe tu ushuhudie ambavyo harakati za mazishi zitaendelea, ila nitoe pole kwa familia nzima ambayo imekumbwa na msiba huu. Asante, naendelea kufuatilia AC Company TV.
wakaliweka juu ya ule moto, yakaanza kuchemka. Yalivyochemka yale mafuta kwenye lile pipa, wakamchukua Bartimayo aliyekuwa na ngozi, wakamchovya kwenye lile pipa, akaiva kama samaki. Kuna wakati kanisa lilipita katika mateso magumu, wengine walichinjwa kwa misumeno, wengine walipigwa mawe mpaka ubongo katoka nje, walifungwa kwenye magereza wakafunguliwa wanyama wakali, watu wengine wakishangilia na kupiga makofi watakatifu wanaporaruliwa. Walikatwa na visu, shingo zao zikagawanyika na miili yao. Kuna wakati kanisa lilipita katika kipindi cha ajabu mno, lakini hawakumwacha Yesu. Walimng'ang'ania, walimpenda, walimwishia, walitoa vitu vyao mbele yake Mungu bila kuchoka. Walihesabu maisha ya dunia si kitu, sisi ni wapitaji. Hawajamwacha Mungu sababu ya njaa, hawajamwacha Mungu kwa sababu ya mavazi, hawajamwacha Mungu kwa sababu ya chakula, hawajamwacha Mungu kwa sababu ya vifo na mateso ya dunia hii. Walivumilia kwenye baridi, walivumilia kwenye dhiki nyingi na magerezani. Leo hii wako mbinguni wanatusubiria. Ndugu yangu, najua hapo ulipo unapita, una teso lalokuumiza, limekuchoma, limekufadhaisha, lakini nataka nikwambie teso lako bado si kitu, kwa sababu wako walioumizwa zaidi yako, lakini waliendelea na Yesu Kristo. Usimwache Yesu kwa sababu ya mtoto, usimwache Yesu kwa sababu ya kazi, usimwache Yesu kwa sababu ya madeni. Heri ung'ang'anie wokovu, ng'ang'ania maombi, ng'ang'ania mikesha. Yuko Yesu anakuja kukufuta machozi, yuko Yesu anakuja kukutoa kwenye tabu zako, na neema yake itakufunika. Bora ung'ang'anie mama yangu, nami nasema yuko mbali atakusaidia na kukutetea kwa jina la Yesu. Pokea neema kung'ang'ania, pokea neema kung'ang'ania, pokea neema kung'ang'ania. Inuka tena uliyelala, inuka tena uliyekata tamaa, inuka tena uliyechoka. Songa mbele, songa mbele bila kujali kitu chochote.
Heri ung'ang'anie wokovu, heri ung'ang'anie wokovu, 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 bila kujali kitu chochote.
Wokovu,
Mama ung'ang'anie wokovu,
Watoto ng'ang'ania wokovu, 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 bila kujali kitu chochote. Heri tung'ang'anie mikesha, heri tung'ang'anie mifungo, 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 bila kujali kitu chochote. Ng'ang'anie wokovu, heri ung'ang'anie wokovu, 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 bila kujali kitu chochote.
Tayari mazishi yamekamilika, mwili umeshawekwa ndani ya kaburi, na hilo hapo ndilo kaburi ambako mama yetu Masoka Etoka Clotilde amezikwa hapo. Wacha tu niseme pole tena kwa familia ambayo imekumbwa na msiba huu mzito ambao ni msiba ulikuwa ni wa ghafla. Nikukumbushe tu kuwa alifariki ilikuwa tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 2021 na alizaliwa tarehe 13 mwezi wa pili mwaka 1976 na alifariki usiku, ulikuwa usiku, majambazi walimwingilia nyumbani kwake wakampiga masasi. Ni watu ambao mpaka sasa hivi bado hawajajulikana. Niseme tu pole kwa familia hii, waloko nje, waloko ndani ya Kongo. Nitoe pole zangu kwa sababu ni msiba mzito wa kupotelewa na mtu ambaye walikuwa wanampenda, tena kifo ambacho ni cha ghafla, sio kifo cha kawaida. Sisi kama AC Company TV tunasema pole pole sana, na tunashukuru kwa wewe ambaye ulianza kutufuatilia kuanza mwanzo mpaka saa hizi bado unaendelea kutufuatilia sisi kama AC Company TV. Usichoke kuwa nasi, uwe nasi kila saa, kila dakika, ili tuwe tunakusogezea yale yaliyo ya muhimu na zile habari ambazo zinaendelea kujiri tarafani Uvira na Kongo kwa ujumla. Nitoe shukrani zangu na usisahau kusubscribe channel yetu AC Company TV kama bado ulikuwa hujasubscribe. Mimi ni Abdul Juma na kwenye kamera niko naye Kaele Pro ambaye kidogo anazidi kuwaletea image hizi ambazo mnaziona. Niseme asante na shukrani, bye bye. Tukutane kwa mara nyingine. Chao.